Anadhikiri sana kusema awa kalimatu bimaana aita awaha. Kwa hiyo Sayyidina Ibrahim alidhikiri kwa dhikiri hiyo. Kwa hiyo mtu asiwe na mushkili wewe, ndio wanasema fasallim li ahli llahi ala kulli mushkilatin ladaik, kila tatizo unaloliona ufahamu, waachie watu wanemjua Mungu. Ndio. Lakini tukitoa zote tutabaki na alifu na lam, inakuwa neno il. Angalia, la yakubuna fikum ilmu'minun illun. Hiyo neno il ay Allahu, yani awafatii waumini isipokuwa Allah. Il fakalimat Allahu fakulu hurufa bimaana wahid fahuwa kalim munfarid, neno pekee ambalo kila herufi yake moja ina maana ile ile ya maneno mengine ni kalimat Allahu. Kwa hiyo kila dhikiri mtu atakavyokuwa na dhikiri atakuwa amepatia, kwa aliyepitia vizuri Qur'ani. Lakini Qur'ani unasoma vichwa vya habari huwezi kufahamu. Qur'ani inatakiwa isomwe na watu waingie ndani ya Qur'ani, waisome vizuri ndio watafahamu vizuri Qur'ani. Kwa mfano leo ukimwambia mtu kul huwallahu ahad, ndio Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ushamaliza sura mzima. Maana yake ni nini? Kul huwallahu ahad, yani maana yake ndio Mungu mmoja, ndio hivyo, kul huwallahu ahad. Lakini Allahu samad ndio anayekusudiwa. Nini lengo la hapa? Maana yake viumbe vyote vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allahu samad, na vyote hivi vinamkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sio Mungu ni mwenye kukusudiwa, eh? Hiyo ni tafsiri ya majaka majaka, Mungu ndio mwenye kukusudiwa, eh? Kul huwallahu ahad, sema Mungu ni mmoja, eh? Hiyo ni tafsiri zile za majaka majaka juu juu za taarifa ya habari. Unaweza kuta gazeti leo Nyerere amefufuka, nenda kaangalia habari zenyewe. Ukishasoma ndani ya gazeti, eh? Uweze kumkuta Nyerere yupo kavaa suti yake kama zamani, kaunda suti. Bwana Alifa, si ndio mjeshi? Ukisoma gazeti unamkuta Nyerere na suti yake. Habari nyingine. Sasa watu Qur'ani huwa tunasoma kwa taarifa ya habari juu kwa juu, eh? Kwa hiyo ukisoma vizuri utakuta wapi dhikri ipo. Tunavyodhikiri ipo kweli? Ndiyo. Inna Ibrahim kana awwa. Ibrahim au annahu kana awwa, alikuwa ni awwa, anayependa kuleta dhikri zake kwa kalimati a. Kwa hiyo kila mmoja aone umuhimu wa kupitia vizuri Qur'ani na kuisoma vizuri, na usibabaishe. Huwezi kusoma wiki moja ukawa ushafahamu. Ni safari ya muda mrefu. Tuna hakiki Mtume ni mwenye akili nyingi kupita watu wote. Aliyesoma Qur'ani kwa muda wa miaka mingapi? 23, eh? Si ndio? Wewe unataka miaka 5 iwe tayari? Haiwezekani. Si unanifahamu vizuri? Mtume ndio mtu ambaye ana akili kubwa kupita watu wote. Lakini alisoma Qur'ani kwa muda wa miaka mingapi? 23. Wewe unatamani usome Qur'ani kwa miaka 3, haiwezekani. Utaenda kugombana na watu mtaani. Huwezi kusoma Qur'ani miaka 3, utagombana kwa sababu huna jambo la kupeleka. Ulipitia vichwa vya habari ukaona gazeti limekwisha. Taarifa za ndani hujui kuna taarifa gani. Kuna watu wanatumia vibaya hata hadithi, wanasema kuna hadithi za Mtume zinasemaje? Kama mtu kweli atakuwa ana mcha Mungu kweli wa kumcha, atamruzuku kama anavyoruzukiwa ndege. Tunasema hivi wanafunzi wenzangu, eh? Taghadu khimasan wa taruhu bitana. Hapa ndio unatakiwa ukae uangalie hapa. Taghdu khimasan, wanakwenda wakiwa wana njaa, wanarudi jioni wakiwa wameshiba.
Ndio. Tukija kwenu kuna nikija huku kwenu kuna sehemu moja nasikia panaitwa Kelema. Sehemu hii ni bingwa kwa ndege. Wale ndege hawaji kuwindwa, kuja kutafuta chakula ujue. Hawatoki kwao eti waje kuliwa. Ndio, waje kuliwa na Warangi wa Kelema na wapita njia. Hapana. Wale walikuja kutafuta riziki zao. Na Mungu anasema kutafuta riziki muangalie ndege. Mtume anasema ili kutafuta riziki muangalie ndege. Sawa eh? Namna gani anafanya? Anaondoka asubuhi akatafuta chakula, wakiondoka 20 wanarudi 10, watano wamebaki, 10 wamebaki Kelema. Au sio hivyo? Na wengineo wengi vile vile, sio hao tu, wengine wanaenda kupiga nyati, yeye anatafuta riziki yake. Kwa hiyo ndege, ukimfuatilia ndege, riziki ni jambo gumu, haliwezi kuja jepesi. Maana yake lina adhabu, utavunjika mguu, utatoka macho shambani, utajikata na jembe. Ndio wewe unanoa jembe liwe kali, ulime vizuri, linaenda kuchonga mguu wako. Wanasema likuli hasanatin katila, kila kitu kizuri kazi yake ni kuua. Yaani ukinoa jembe liwe kali liwe zuri, utarudi na mguu ushakatika. Uongo kweli? Si uliona lishakuwa zuri, lishakuwa baya hilo tena. Utarudi jembe lako unaweza kama limekukata vizuri, utaliacha kule kule, utarudi bila jembe, utaambia watu wakafuate. Lakini uliwahi kunoa mwenyewe. Kwa hiyo tunachohitaji ni nini? Ni kuendeleza mambo haya na kusimamia watoto wetu waweze kurithi haya. Lakini wakati sasa umebadilika, hawawezi kurithi hiyo kwa maneno maneno kama mlivyorithi nyinyi zamani. Zama za leo haiwezekani. Zama za leo lazima watu wasome kweli, lazima watu waumize kichwa kweli kweli. Zama za leo sio unajua kusoma mlango mmoja wa maulidi ndio umemaliza. Leo watu wanataka dalili za kusoma maulidi, ziko wapi? Wewe umefundisha mlango wa maulidi peke yake, umeimba peke yake, huna dalili, hujui chochote. Si zama zile, wakati umebadilika. Na anasema man asha fi ghairi zamanihi falyantadhiru saa, yeyote atakayethubutu kuishi wakati ambao si wakati ule au muhusu wakati anaishi si wakati wake, asubirie adhabu. Yaani kama leo kwenye zama hizi hutaki kutumia simu, wewe subiri kufa. Maji yakijaa watu watapigana simu wanakimbia, wewe unazama. Hawezi kufuata mtu nyumbani kwako kama zamani mnapiga kipenga mtu ajue maji yamejaa. Kule kwetu kuna ngoma inapigwa kama kuna hatari, ilikuwa inapigwa miaka hiyo ya nyuma. Sasa hivi wanakupigia simu. Kwa hiyo ukiishi zama za zamani pasi na kuwa na simu, leo umeumia. Hawezi kubaki salama hata kidogo. Kwa hiyo tuishi kwa wakati huu. Sheikh Abdul Qadir huyu mwenzetu alituletea twarika hii, yeye alikuwa ni msomi mkubwa sana, sio kidogo. Kama nilivyozungumza, alizaliwa pale Iraq, Iran, nasema Iraq, Irani. Lakini alisoma mpaka alienda kusoma baadaye akahamia Vancouver, akaenda kusoma. Ni mtu ambaye alikuwa anajua kemia, anajua chemistry, anajua hizo chemistry, anajua biology na vitu vinginevyo. Ndio shekhe ujue wewe, alikuwa anajua hivyo vitu. Alikuwa anajua elimu ya anga na mambo mengine mengi ambayo alikuwa nayo. Kwenye fani hizo zote katunga vitabu vinavyofika vitabu 50. Sawa eh? Na wewe unatamani kuwa shekhe, umejiandaaje? Yaani ndio utashangaa anatoka mtu hapa ana kitabu chake kimoja tu cha nini, kaokota kitabu cha Uthaymeen, anakuja mtaani anakuambia yule Abdul Qadir hakuwa msomi, yule alikuwa mjinga. Hapana, yeye ndo mjinga.
Shanaelewa vizuri eh? Kwa sababu gani? Ibara inasema kad tunkiru al-ainu dhau shamsu min ar-ramadi wa kad tunkiru al-fam twama al-ma'i min sakami. Huja jicho likakanusha mwanga wa jua kwa sababu tu ya kutoona. Samahani mzee wangu eh? Kama alivyokuwa mzee wangu, jua anakuambia, anaweza kuambia jua mimi silioni mpaka lionekane. Lakini sio kama jua alipo kweli. Jua lipo. Kinachofanya yeye ana matatizo ya macho, hawezi kuona jua. Wakati tunkiru alfamu, na uja ukakanusha mdomo, tama almai minasakami, ladha ya maji kutokana na ugonjwa. Leo mtu akipatwa na malaria, ukimpa sukari anakuambia sukari ya uchungu. Uongo kweli? Yaani mtu ana malaria yake, ukimpa sukari anakuambia, ukimpa sukari, hebu lamba sukari, anakuambia hii sukari ya uchungu. Kumbe huyu ni mgonjwa. Sasa hao unawaona wanakataa haya, hao wagonjwa. Kwa hiyo hawezi kuona test ya hivi vitu. Fasallim li ahli llah ala kulli mushkilatin ladaika. Kwa sababu gani? Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yara nadhiri. Macho na ni nyoyo. Kuna macho ya haya yanaitwa ain, kuna basir. Sawa eh? Kuona kumegawanyika katika makundi matano, makundi saba katika lugha ya Kiarabu. Kuna tadabbur, kuna albasar, kuna an-nadhur, kuna ru'ya. Ndio yako saba, hayo matano nilotaja sasa hivi haraka haraka. Yamebaki mawili. Sawa eh? Kwa hiyo anataka waone kwa nini? Kwa moyo. Lakini anayeona kwa macho ya kawaida hawezi kutambua kitu. Nilikuwa na mjomba akaniuliza leo ye, akaniuliza hivi, kwa nini watu wengine wakidhikiri mpaka wanapata jazba ile ile? Jazba maana yake nini? Na mimi nikamwambia sijui. Ndio mjomba. Ile jazba maana yake ra'u ma la yara nadhirun, ay basaru, ile wameona kwa kutumia nyoyo zao ambazo wewe huwezi kuona kwa haraka haraka. Ndio. Juzi wakati tunakuja tupo kwenye gari, kuna rafiki yangu mmoja alikaa kwenye siti moja, baadaye akawa anabanwa, na maana yake afande huyu mnene. Sasa afande akikaa kwenye siti anabana watu. Na ule afande wake mwili umekomaa komaa, kwa hiyo mtu akimbana hivi afurukuti tena. Yule mtu aliamua kuhama, lakini nilimwambia zaidi ya mara tatu, unapohama unamweka mtoto mdogo, hapo itatokea hatari. Yeye alifikiri kama masiara. Hatukufika Dodoma, ilitokea. Yeye aliona kama ni masiara na ilitokea hivyo na haikubadilika. Umeona eh? Kwa hiyo uwe na macho ya kuona jambo linataka nini. Jana huyu mdimu nilimwambia kesho hatupati gari ya saa 4. Akaniambia wenyeji wamesema gari ya saa 4 ipo. Tulipata gari saa 4? Tumekosa eh? Nilimwambia kesho hatupati gari saa 4. Au sikukwambia hivyo? Akasema yule hiyo ndio mwenyeji, yule ndio agent. Nikamwambia kesho saa 4 hakuna gari. Huyo hapo mwambie akatae. Hakupata gari saa 4. Tutaondoka na pikipiki saa 4. Nikamwambia hapa saa 4 hatuondoki. Tumeondoka saa 4 kule? Imeshindikana kuondoka saa 4. Ramani zake nilikuwa naziona ramani za muda mrefu kuliko anazoziona yeye. Nilimwambia yote yote amefeli. Kwa hiyo hizi vikazi vina baraka zake. Mimi nimefurahi kuja huku sana kwa sababu sijawahi kufika tangu nizaliwe.
Katika maisha yangu ndo awal mara. Na mjomba wangu jana kati nampigia mjomba wangu miaka 68 60 ngapi alikuwa dereva. Jana wakati ananipigia nikamwambia niko Kondoa. Kondoa? Huu umeenda kufanya nini mbali kote? Mimi huko niliwahi kwenda huko wiki mbili na nusu na gari mpaka kufika Kondoa. Bado umeenda huko? Akamwambia mjomba, sio Kondoa hiyo ya 68, hii Kondoa nyingine. Umeona eh? Kwa hiyo nifurahi sana kuja huku kukutana na watu wakubwa kama nyie. Sisi wavuvi wavuvi tu kutoka Kilwa kule, sio kwa watu wenye elimu. Sisi ni watu wa Kilwa kule, watu wavuvi wavuvi tu, sio watu wenye elimu elimu. Kwa hiyo.